Raja Msese ni mwalimu msaidizi Ruvu Shooting. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia maandalizi yetu ya mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kutosha tu ya maandalizi. Ukizingatia tuko muda mrefu kwenye mji wa Mbeya toka tumemaliza mechi yetu na Mbeya City. Hiyo yote inatoa umuhimu wa mchezo wenyewe husika kwa siku ya kesho. Kwa hiyo tunachoshukuru zaidi ni wachezaji ambao tulikuwa kidogo tumewamisi wapo, na kitu kingine ambacho kinatupa nguvu ni kutokana na mchezo uliopita tumeshinda, lakini ni timu mbili tofauti. Ile ilikuwa ni Mbeya City, hii ni Tanzania Prison. Kwa hiyo ni timu zenye approach tofauti. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting mechi yetu ya kesho tunaipa umuhimu mkubwa. Mara nyingi tunapocheza na Tanzania Prison kwenye uwanja huu wa Sokoine tumekuwa tunapata matokeo, lakini haitupi sisi guarantee ya kushinda kwenye kila mchezo ambao tunacheza na Tanzania Prison. Hii ni mechi nyingine na season nyingine. Kwa hiyo tumefanya maandalizi vile ambavyo tumeona Prison kwenye mechi zilizopita. Walishinda mechi iliyopita away na Namungo. Kwa hiyo hiyo sisi tumeitumia kwamba ni moja ya changamoto ambayo sisi tunatakiwa tupambane sasa ili tusiende kimazoea. Mechi haitakuwa nyepesi, mechi ni ngumu na tunaamini katika hilo, ila kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya yanatupa picha ya kitu gani ambacho tunaenda kukifanya. Kwenye upande wa wachezaji ambao tutawakosa, tuna wachezaji ambao tutawakosa, Haruna Chanongo kuna amepata damage kwenye uwanja wa mazoezi, Shabani Msala na Blamani Musa ambaye aliumia kwenye mechi yetu ya kirafiki na Mbeya City ambaye alivunjika mguu, kwa hiyo hao tutawakosa, lakini the rest wachezaji wote watapatikana. Ya, tunatambua kwamba gap letu iliyopo sasa hivi kabla tujacheza ni alama 5. Kwa hiyo endapo tutashinda kwenye mechi hii, gap itakuwa ni alama 2. Na bado tutakuwa tunatengeneza mazingira magumu kwenye msimamo wa ligi kuu kwa timu ambazo ziko hapa juu yetu. Kwa hiyo sisi kwenye mechi ya kesho tunajaribu kufanya kila aina ya maandalizi ili kuona sasa tunashinda kutengeneza gap linapungua. Kwa hiyo mechi ya kesho wachezaji tumewaambia umuhimu wa mechi, na wao bahati nzuri tuna wachezaji ambao ni wazoefu, wamecheza ligi kwa muda mrefu, wamecheza mechi za toughness kama hizi ambazo ziko mbele yetu kwa misimu mingi. Kwa hiyo umuhimu wa mechi wanautambua. Sisi benchi la ufundi kazi yetu sisi tushaimaliza kwenye kuandaa kikosi na aina ya mchezo ambao tunataka tukacheze kesho. Kwa hiyo tunaamini mechi haitakuwa nyepesi na Prison ni timu ngumu pia. Mara nyingi imekuwa ikitoa changamoto ya kutosha tu kwenye ligi kuu. Kwa sisi kama Ruvu Shooting tunao uzoefu wa kucheza ligi na tumeshakaa kwenye mazingira haya magumu, tukuta hata kwenye last season. Kwa hiyo tunajua namna gani ya kucheza mechi za aina hii. Kwa hiyo tunachowaomba tu wapenzi wetu wa Ruvu mkoa wa Pwani na sehemu popote walipo Tanzania watoe support kwa timu yao na tuamini kwamba sisi kwenye season hii bado kushuka na tutaendelea kuwepo kwenye ligi kwenye.
Na pia kama benchi la ufundi pamoja na viongozi, azimio kubwa ni kushinda hiyo mechi. Kila mmoja wetu tutoke pale tulipo tuende sehemu nyingine. Ya, kama wachezaji kutokana na situation ya timu ilivyo na kutokana na situation ya ligi ilivyo, yani inatupa chachu sisi ya kupambana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ya, mimi naamini mechi itakuwa nzuri sana.
Nje ya hapa mlipo sasa hivi.
Ya, kiukweli sio situation nzuri ama tuseme, kwa sababu hii ndio ajira yetu. Ya, inapotokea mistake kama hivi tunayumba katika ligi ama katika kazi, lazima kidogo watu mdiscuss. Hata mtu akiwa huko, da bwana vipi timu mbona iko hivi? Basi watu mnaongea, mnadiscuss, lakini sio situation nzuri. Na kila mmoja wetu anachukua hiyo azma kupambana kutoka pale alipo aende sehemu nyingine.
Mnapodiscuss.